Taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba hafla ya mpito ilifanyika Ijumaa ya leo katika Mahakama Kuu ya Milimani jijini Nairobi, ambapo msajili mkuu wa mahakama Anne Amadi alisalimu utendakazi wake kwa naibu wake Paul Ndemo baada ya kukamilisha miaka 10. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba sherehe hiyo iliongozwa na jaji mkuu wa mahakama Martha Koome aliyempongeza Amadi kwa juhudi zake kuboresha utendakazi wa mahakama.
Baada ya miaka 10 ya huduma kama msajili mkuu katika idara ya mahakama, Anne Amadi hii leo amestaafu na kusalimisha majukumu yake katika hafla iliyoongozwa naye Jaji Mkuu Martha Koome katika Mahakama Kuu ya Milimani hapa jijini Nairobi. Katika hafla hiyo, Amadi alimpokeza naibu wake Paul Ndemo baadhi ya vifaa ikiwemo bendera ya Kenya, katiba na baadhi ya stakabadhi zinazodokeza majukumu ya msajili mkuu.
Having served with her in the last 5 years, I have a fairly good idea about how that office operates in terms of its pressures. And the Honorable Chief Justice just whispered here and said, welcome to the boiler room. Because truly, that is an office that requires a lot of tenacity, a lot of resilience. You need somebody that is level-headed to be able to serve in that particular office.
Akimulika miaka 10 yake katika afisi hiyo, Amadi aliwapongeza majaji, mahakimu, wasajili na wakurugenzi wa mahakama mbalimbali kwa kumsaidia kutimiza malengo yake.
Together, we can look back and say that we have transformed the institution in the last decade. I'm especially proud that we have modernized court processes, embraced technology, and strive to make justice accessible to all.
Amadi amekuwa msajili mkuu wa mahakama tangu mnamo Januari mwaka 2014, ila anajivunia kuwa msajili mkuu wa kwanza nchini kuwaapisha marais wawili ikiwemo Rais Uhuru Kenyatta hapo mwaka 2013 na rais wa sasa William Ruto mwaka 2022.
Remember, in every courtroom, in every judgment, you wield the power to shape the destiny of not just the litigants before you, but also that of our nation.
Amadi pia amehudumu chini ya majaji wakuu watatu ikiwemo Daktari Willy Mutunga, David Maraga na Martha Koome.
Over the last decade, you have been a significant player contributing to the realization of numerous institutional milestones, always looking at the bigger picture and avoiding to look at personality and always looking at the best interest of the institution.
Amadi alikuwa wakili katika mahakama ya juu ya Kenya kuanzia mwaka wa 1989, alafu akafanya mazoezi ya uwakili kisiri jijini Mombasa kuanzia mwaka wa 1997 mpaka mwaka 2003. Hii ni baada ya kuwa hakimu katika mahakama kwa muda wa miaka 6 kutoka mwaka wa 1991 mpaka mwaka wa 1997. Ila miaka hiyo 10 haikukosa milima na mabonde. Ikumbukwe kuwa mwezi wa Mei mwaka 2023 Amadi na mwanawe Brian Ochieng walijipata katika kashfa ya shilingi milioni 89 ya dhahabu katika kesi iliyowasilishwa na kampuni moja Dubai. Ila kesi hiyo ilitupiliwa mbali mwezi wa Juni mwaka jana baada ya Jaji Alfred Mbeya kusema kuwa kesi hiyo haikuwa na ushahidi wa kutosha.
We have equally faced a lot of challenges, including the perennial backlog issue, challenges in the implementation of innovative case management systems and streamlining procedures. We've weathered the storms of misconduct and perception of misconduct, upholding the highest standards of integrity and accountability.
Amadi anapotoka, idara ya mahakama inatazamia kupata kiongozi atakayejaza pengo lake Amadi, hususan katika kuboresha utendakazi wa mahakama kwa uhuru na haki. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.